Samahani, nina shida kidogo. Ninaomba usaidizi. Sikuwa nikilipa ushuru katika biashara zangu. Sasa wanataka kuzifunga na kunipeleka kotini. Kwa hivyo eleza muktadha wa dondoo hili, tusome kwa pamoja. Tuanze hapo kwa Chifu Mshabaha.
Chifu Mshabaha alipigwa kalamu na waziri anayehusika na masuala ya kiutawala. Hii ilitokana na matokeo duni ya uteuzi wa wajumbe. Ilidhaniwa kwamba hakumsaidia mtemi kupata ushindi wa wateuliwa wengi katika maeneo mengi. Kwa hivyo, akamwaga unga. Mshabaha aliyeshabihiana ukorofi na Sagilu mfano wa mamba na kenge. Alimwambaa mzee huyo kila alipomwona. Ana uhusiano gani tena na majununi? Siku moja Mshabaha alimtembelea Mangwasha katika afisi yake. Mangwasha alikuwa amefungua afisi mjini ili kushughulikia vijana na watoto wa mitaani. Alipata ufadhili kutoka katika mashirika mbalimbali ya kuwasaidia watoto. Alihisi kwamba kizazi cha kesho kilikuwa kikiangamia taratibu. Mshabaha aliomba kuketi. Ombi lilipokubaliwa, Mangwasha alimuuliza lililomleta pale. Mangwasha, guu hili ni lako? Nimekuja kuomba msamaha, Mshabaha alianza. Lakini Mangwasha akamkatiza kwa kusema, Mshabaha, sina haja ya msamaha wako. Kama una jingine sema na kusikia. Samahani Mangwasha, nina shida kidogo. Ninaomba usaidizi. Sikuwa nikilipa ushuru katika biashara zangu. Sasa wanataka kunifunga na kunipeleka kotini. Ni pesa nyingi sana. Naomba utumie uwezo wako katika afisi yako ili angalau nipate mkopo. Nitakuwa nikilipa polepole. Nitakupa hata bakshishi juu na kuhakikishia sitakukosea. Mshabaha alieleza kwa unyenyekevu uliomchekesha Mangwasha. Hakuamini asili yule angemwendea na kofia mkononi kutaka usaidizi wake, kwamba angemnyenyekea kiasi kile. Ni jambo lililomtia haya.
Kwa hivyo ukiulizwa muktadha wa dondoo, ni nani anazungumza, anamwambia nani, mahali na kichocheo cha kauli. Kwa hivyo haya ni maneno ya Chifu Mshabaha, anamwambia Mangwasha. Wako ofisini mwa Mangwasha pale mjini, kwa kwenye ofisi ya Mangwasha mjini. Kwa hivyo kichocheo cha kauli, yani nini kilikuwa kinaendelea kinachochea kauli hii, au nini kilikuwa kinaendelea wakati maneno haya yalisemwa? Ni alikuwa ameenda kumwomba msaada kama angemsaidia kumtetea katika ofisi za kiserikali, ahurumiwe kutolipa ushuru na biashara zake zisifungwe. Yaani alikuwa ameenda kumwomba msaada kama angemsaidia kumtetea katika ofisi za kiserikali, ahurumiwe kutolipa ushuru na biashara zake zisifungwe. Swali la ba, bainisha toni katika dondoo hili. Toni ni hisia. Usianze kusema toni ya juu na chini. Toni ni hisia gani zinajitokeza pale? Kwanza zina hisia, kuna hisia za kurai. Kurai, kurairai mtu unamrai, ni kama pale unataka kumbembeleza, kumdeki. Na lazima udondoe mfano pale ni toni ya kurai, kwa sababu anasema samahani. Lazima utoe mfano wa mahali toni hiyo inajitokeza, samahani. Pili, kuna toni ya masikitiko, au unaweza kusema masikitiko. Na toni hii ya masikitiko inajitokeza Kauli hii kwa sababu wakati wanasema, yani wakati ambapo Mshabaha anasema sasa wanataka kuzifunga na kunipeleka kotini, ni toni ya masikitiko, anajisikitikia. Lazima mfano udondoe uandike pale, sasa wanataka kuzifunga na kunipeleka kotini. Pia kuna toni ya uoga, anaogopa. Chifu Mshabaha, toni ya uoga. Naomba usaidizi. Kumbuka anamwogopa nani? Anamwogopa Magwasha. Kumbuka yale matendo alimtendea. Naomba usaidizi. Kwa hivyo lazima udondoe toni na uonyeshe sehemu ambapo toni hiyo inajitokeza. Swali la cha, msemaji wa maneno haya na wengine ni adui wa wananchi wa Matuo. Eleza ukweli wa kauli hii, yaani maasidi wao kwa nini? Kwanza kwa sababu ya ufisadi, Chifu Mshabaha na wengine wanapanga. Hivyo unaandika ufisadi, weka kistari. Chifu Mshabaha na wengine wanapanga kuitoa ardhi ya mtaa wa Mapango kwa manufaa yao. Kwa hivyo kuna ufisadi. Maneno haya na wengine, msemaji wa maneno haya na wengine ni adui. Kwa hivyo wa kwanza ni Chifu Mshabaha ambaye anataka kuchukua ardhi ya mtaa wa Matango kwa manufaa yao, yeye na wengine. Pia tunaona ni adui wa wananchi wa Matuo. Yaani unazungumzia sasa yeye anaonyesha uadui vipi kwa wananchi wote. Kwanza wanateka nyara wapinzani wa Lesulia. Wanamteka nyara nani? Lonare, na kupigwa sana siku chache kabla ya uchaguzi. Yaani kwa hivyo wanawateka nyara wapinzani wa Lesulia. Kumbuka hao wapinzani wa Lesulia pia ni wananchi wa Matuo. Kwa hivyo wanamteka nyara Lonare siku chache kabla ya uchaguzi. Pia kuna uzinzi. Uzinzi ni pale ambapo mwanaume ana ndoa yake lakini anatoka nje ya ndoa na kuhusiana na wanawake wengine nje ya ndoa. Kuna uzinzi, kwa mfano Sagilu anashiriki mapenzi na Cheia. Nani ana mke? Anashiriki mapenzi na Cheia. Unaitwa uzinzi. Pia kuna kuwadhulumu wanawake. Anadhulumu wanawake, yani anamdhulumu nani hapa? Magwasha. Anamtaka Magwasha kimapenzi, na wakati Magwasha anakataa, anaisambaratisha ndoa yake. Anahakikisha kuwa ameisambaratisha ile ndoa yake. Kwa hivyo anamdhulumu Magwasha, sababu tayari anamtaka mapenzi Magwasha. Wakati Magwasha anakataa, Sagilu anaisambaratisha ndoa yake. Yaani anasambaratisha ndoa ya Magwasha na nani? Na Mrima. Kwa hivyo pia kuna Lesulia na wenzake kupanga kuwafurusha Waketwa kutoka Mapango. Anapanga kuwafurusha Waketwa kutoka Matango kwa sababu wana tamaa ya uongozi. Walikuwa na tamaa ya uongozi, pia tamaa ya mali. Napanga namna ya kuwafurusha wale Waketwa kutoka Matango. Pia kuna kuwaua watu. Sihaba anatumwa na Sagilu kumwangamiza mwanabiashara mkubwa wa Sariji. Kwa hivyo Sihaba anatumwa na Sagilu kumwangamiza mwanabiashara mkubwa wa Sariji.
Pia kuna kuuza bidhaa haramu au kuuza bidhaa ambazo ni hatari kwa wananchi. Tunaambiwa kuwa Sagilu alikuwa anaangamiza watoto kwa kutumia ile maziwa ya watoto yaliyojaa vijasumu. Yalikuwa yamewekwa vijasumu yasiharibike haraka. Na wakati watoto wanatumia, kumbuka, wanaathirika sana. Kwa hivyo ni kule kuuza bidhaa ambazo ni hatari kwa wananchi. Kwa mfano yule Sagilu anauza, anaangamiza watoto kwa kuwauzia yale maziwa yaliyojaa vijisumu. Anauzia maziwa ambayo ni hatari kwao. Mtaalamu mkuu wa usanifu majengo, mtaalamu mkuu wa usanifu wa majengo jijini Taria anabomoa jengo la Lonare. Anabomoa lile jengo la Lonare. Kwa hivyo anashauriwa kubomoa. Ilhali kumbuka Lonare hakuwa na shida yoyote. Alikuwa amefuata sheria inavyostahili. Kwa hivyo mtaalamu mkuu huu wa usanifu wa majengo Taria anaidhinisha ule ubomoaji. Pia kuna ukabila. Chifu Mshabaha anamfuta kazi Magwasha kwa sababu si wa kabila lake. Yeye ni amekuwa mfanyikazi wake kwa muda mrefu, kwa miaka mingi. Kwa hivyo anamfuta kazi mara moja kwa sababu si wa kabila lake.